Mekuwa na moyo kwa Mola Qadir, yote nitendayo yeye ni Ghafur. Mekuwa na moyo kwa Mola Qadir, yote nitendayo yeye ni Ghafur. Njia ya Mola Karima ndio iloni.
Tumeona ni safari nyingi sana ambazo umekuwa ukizifanya katika shule mbalimbali na mashirika mbalimbali ukiwa unajaribu kutoa elimu kwa vijana. Nini maana halisi ya elimu kwa vijana?
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtangazaji, asante sana kwa fursa hiyo kunialika hapa. Elimu kwa vijana ni kitendo cha kijana kujitoa kwenda kutafuta elimu kwa hali na mali ili mradi aiweze kumsaidia katika maisha yake ya sasa na baadaye. Unaona, na inatosha hata elimu vile vile kwa vijana inawasaidia vile vile vijana kwenda kuisaidia jumuiya ile inayowazunguka.
Naam, asante sana. Lakini tunaona pia kuna changamoto nyingi ambazo zinapatikana katika baadhi ya shule. Ni changamoto gani ambazo nyinyi huwaga mnakutana nazo wakati mnapokwenda kutoa elimu katika mashule?
Changamoto zipo nyingi, ndugu mtangazaji. Kuna changamoto kama ya walimu labda kwa wachache katika shule fulani, unaona, au changamoto nyingine inamjenga mwanafunzi mwenyewe. Mwanafunzi mwenyewe muda mwingine anakuwa hayupo tayari kujitoa kwa ajili ya kutafuta elimu, unaona. Tofauti yetu sisi na watu wa zamani, watu wa zamani walikuwa elimu wanaipenda, wanaitafuta kwa hali na mali wanapotaka, unaona. Hasa sisi hapa kwa sasa hivi elimu kama tunalazimishwa, lakini ambayo itakuja kutusaidia baadaye katika maisha yetu. Lakini ndio maana changamoto ambayo inatukuza kama hivi, mwanafunzi bado hayupo tayari kujitoa kwenye kutafuta elimu.
Naam, nilikwambia awali leo nipo na wageni wangu kutoka Islamic TV. Jina langu nikiwa naitwa Burhan Munga. Ndugu yangu kijana mwenzangu, yachukue haya ambayo yanazungumzwa hapa kupitia Islamic TV, kwani huu ndio msaada wako hivi sasa. Ukitaka kuyajua haya, endelea kuangalia Islamic TV. Kwa muda wetu sote hapa na wageni wangu wawili wote, nihamie kwa profesa. Profesa, kuna changamoto kubwa ya kuchanganya mapenzi na elimu. Nyinyi kama maprofesa, watu ambao mmesoma, je, mnalidhibiti swala hili vipi?
Asalamu alaykum. Asante sana kwa swali zuri ndugu yangu. Ni kweli kwa sasa wanafunzi wengi wanakuwa wanajikita na mapenzi, na kiukweli hichi kitu hakiendani na elimu, kwa sababu utakuta mwanafunzi badala ya kufocus na studies zake au na mambo yake ya kuweza kujiendeleza yeye mwenyewe kama mwanafunzi, anakuwa na concentrate na mapenzi. Sasa haya mapenzi utakuta mtu anapata stress, na kwa takwimu ambayo imefanywa na serikali inasema kwamba wanafunzi wengi asilimia 99.9 wanaojihusisha na mapenzi wote hufeli mitihani yao na hawataweza kuendelea.
Okay, asante sana. Nilikwambia ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Islam TV kwamba leo nikipo na wageni wangu wazuri kabisa. Miongoni mwa hawa yupo mmoja wapo ambaye mimi binafsi nimeshawahi kusoma naye, namuelewa vizuri toka awali wakati tunasoma mpaka hivi sasa leo tunaye hapa studio, bado tunaendelea na mahojiano. Okay, kwa asilimia kubwa ya vijana wanakuwa hawana nidhamu. Je, swala la kutokuwa na nidhamu huoni kama ni kupoteza dira ya kutafuta elimu?
Ndiyo, linapoteza, kwa sababu ili uweze kujifunza inabidi uwe na nidhamu, kitu chochote kile. Imagine kwamba mwalimu anakwambia bwana, fanya kitu fulani au fanya kazi fulani, alafu wewe unafanya unavyotaka vile, unakuwa ufiki kwenye malengo yako. Na nidhamu inaanzia nyumbani. Kuna washauri wazazi kuanzia nyumbani wawekee watoto wao mazingira ya kutaka kujifunza na kuelewa.
Asante sana, asante sana Profesa Ramadhani Abubakari. Okay, muda umetushika mkono. Jina langu nakumbuka naitwa Burhan Munga kutoka hapa Islamic TV. Kumbuka jina langu hili ni jina ambalo natumia mara nyingi sana wakati nikiwa nipo studio, lakini mimi kama na wenzangu wote waliopo studio, Ramadhani Abubakari pamoja na Dr. Hatibu Mvungi, nini ambacho unawaambia wazazi, walezi pamoja na vijana wenyewe ambao ni watafutaji wa elimu?
Mimi kwangu mimi nitabesi sana kwa wazazi. Wazazi wajitahidi sana katika msingi mzima wa kumjenga mwanafunzi Kinidhamu na vile vile kiutayari kwa ajili ya kusoma.
Mimi ningependa kusema wafuate ushauri wa ndugu yangu, lakini pia wakumbuke time is not your friend, it's your enemy. Kwa hiyo wachunge muda.
Naam, asante sana, nashukuru sana kwa kuweza kushiriki nami katika kipindi hiki chako cha elimu kwa vijana. Jina langu nilikuwa naitwa Burhan Munga, kwa niaba ya wenzangu wote na mpiga picha wangu Shakuru Babu. Basi nikwambie mimi sina la ziada kufika hivi punde, nikwambie asante na kwaheri. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yeye ni Ghafur. Maisha yalo mazuri ni mema kujifanyia.